Nakwambia hizi njia nyingine kupitia pita usiku mimi sizipendi. Kwa vijana vipanga wanchafuka, tutakatwa mapanga bure saizi usiku.
Duli, wewe mwanaume aina gani ambao uogopa kutembea usiku? Mimi ino njia usiku natembea peke yangu saa 6 usiku yani.
Ah, kila mmoja na roho yake, mimi roho yangu ya hofu bro alai.
Basi
Nani? Nani yuko hapa anafungua mlango pole pole?
za kimama, ona juzi yani nilikuwa pale mtaa wa kati pale barabara mchanga yani. Ankakatakata makona mara mbili hivi nashtukezea hivi. Naona msichana tu anketi pale hivi, najaribu kuenda nisioelewa mambo yangu.
Nakuelewa acha boss, hizo tabia ziache.
Nafika pale mwanangu, vioja ndo vilinikuta bladi.
Ah.
Yani yule msichana aligeuka, yani macho yake akaanza kuwaka, nilishtuka na nikaanza kukimbia.
Jina hilo. Mama, mama.
Sio poa.
Wacha twende zetu kwa Nevi hapo. Tujue turudi geto, tukale mapema mwanangu, tutachelewa kumu vijana vipanga huku mwanangu.
Shwari, hana shida.
Odi. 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 Tumebisha muda mrefu tufika hapa tukuone kaka.
Mbona umekaa kufungua mlango?
Humu ndani kuna kitu hakipo sawa kabisa.
Sijakaa umevuta bangi zako ukakaa, alafu hapo umeketi ndani tu yani.
Amna, toka asubuhi yani naona mauzauza tu, mara tu umechanguka, yani sielewi kabisa.
Unaishi peke yako hapa na naona mauzauza kama gani?
Nakwambia mimi sielewi kabisa, yani hata sielewi kuendelea nini.
Kwani hiyo tabia imeanza lini pengine?
Nachanganyikiwa. Leo toka asubuhi yani nimekuchanganyikiwa tu mimi mwenzenu.
Du, basi hiyo shida ni kubwa sana.
Hebu tuende tukaketi tueleze vizuri.
Tulisema kuna kitu humu ndani hakipo sawa, pengine umewahi kuleta kiongozi wa dini kwa sababu hili swala sio la kukaa kimya. Ama walichukuliaje hili swala pengine?
Mimi nakwambia kaka, yani hata sielewi, yani hata sijui nianzie wapi.
Mbona sofa songa yenyewe?
Mimi sielewi. Oh, nini baya?
Kuna nini bro? Ongea basi tukuelewe navyo. Mtu
Kuna mtu pale.
Haya mauzauza yataisha mpaka lini?
Ah! Usi yule demu tuliokuwa naye juzi. Usi mchezo.
Ah, Navi umeua.
Navi umeua Navi.
Ameletwa na nani?
Ah!
Saa ngapi? Mimi sijamuona. Mimi sijamleta, sijamuua mimi.
Mr. Navi. Cha msingi tusongeze kiti. Tumuoneni vizuri. Navi itabidi uende ushike kule. RK shika hapa tusongeze kiti huko. Naona hapa sawa. Huyu si msichana si juzi tulikuwa nayo. Ah, sio mchezo, sasa amini macho yangu.
Huyu demu ameletwa na nani? Sijamuona mimi asubuhi humu ndani.
Ah, Mr. Navi utatuambia ukweli.
Mimi sijui amekuja na nani naye.
Umeua.
Ameua.
Sijaua, sijaua.
Umeua. Bro, umeua bro.
Mimi sijaua.
Unasemaje hujaua na wakati maiti iko hapa ndani?
Sijui imeletwa nani, sijui imekuja kuja vipi, mimi sijaua.
Umeua bro, umeua.
Sijaua.
This is a serious case.
Nani hao?
Acha kuona.
Maskari.
Sijui.
Kuna nini? Mbona mnapiga simu na muongei? Kuna kitu gani kimetokea?
Ona.
Sijui ameletwa nani. Mimi sijamuua, sijamuua mimi, sijamuua, sijaua mtu mimi. Nakwambia sijaua, na hapa mbele za Mungu. Sijaua mimi. Sijaua mtu mimi, sijaua. Sijaua.
Nakuchukia.
Nisikilizeni. Itabidi tukamzike yule maiti.
Wewe akili yako afanya kazi kweli. Tutaendaje kumzika na wakati nje kuna majirani? Tutaambia nini polisi?
Itabidi tukamzike. Tutafanya nini naye hapa ndani?
Mimi lazima niende polisi, niende nikashtaki hili.
Afu mzima Navi. Mamake na babake hawajui lolote, familia yake haijui kuhusu yeye kama amekufa wala yuko hai. Sasa
Lakini mimi sijamuua, sijamuua.
alifikaje hapa ndani?
Hataki kukubali matokeo kuwa ameua na ameua.
Navi umeua muaje?
Oh, amefikaje hapo?
Mimi naogopa. Macho yake yamefunguka kama mimi sioni vizuri. Nimeanza ile maiti imefikaje kule?
Hata mimi nashangaa. Ifikaje Ilikuwa hapa.
Mimi nataka kuondoka hapa mahali.
Tumeondoka tukaizike mkataa.
Huyu ndio msichana ambaye nilipigiwa simu nikaambiwa amekufa. Kuna mtu yeyote amemguza ama kumhamisha sehemu yoyote?
Hamna mtu aliyemgusa wala aliyemhamisha. Sisi twashangaa alipofika hapa.
Hii maiti haiwezi kuja hapa bure. Lazima iwe kuna mwenye amemuua, na mwenye amemuua yuko katikati yenu.